Mkaguzi Mkuu wa Nje wa Hesabu za Serikali kutoka Ofisi ya Taifa ya Mkaguzi, Honest Muya, amesema kutokana na uzembe uliofanywa na baadhi ya waandaaji wa hesabu za mwisho wa mwaka wa fedha 2019/2020 ndio uliosababisha Halmashauri ya Jiji la Arusha kupata hati isiyoridhisha. Mkaguzi huyo ameyasema hayo wakati wa mkutano wa Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Jiji la Arusha wenye lengo la kujadili hoja za mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, ambapo halmashauri hiyo ilikuwa na hoja 108 ambapo mpaka sasa imefanikiwa kuzifunga hoja 85 huku zilizobaki zikiwa ni 23. Baada ya maelezo hayo, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amekemea uzembe uliofanywa na watumishi wa halmashauri na kuwataka kuweza kuwa makini katika swala hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa 19/20 tulikuwa na halmashauri ya jiji inamiliki ya kampuni ya nyama Arusha Meat. Kwa mwaka huu wa fedha kampuni ile ilikaguliwa tofauti, kwa hiyo hesabu zake hazikujumuishwa kwenye hesabu hizi kama ilivyokuwa kawaida huko nyuma. Of course tuliona ni busara kwamba kutenga, yani tusijumuishe ukaguzi wa Arusha Meat na hesabu za jiji, kwa sababu wale ni wanajiendesha kibiashara na jiji wanatoa huduma. Kwa hiyo unaona ni vitu viwili haviendani. Lakini pia halmashauri ya jiji hesabu zao zinafungwa kwa IPSAS, kwa maana kwamba ni viwango vya ufungaji wa hesabu vya kimataifa, lakini wale wenzetu kwa sababu ni kibiashara wanatumia IFRS. Kwa hiyo tunaona kwamba sio busara ya kuchanganya vitu hivi viwili kwa sababu havilingani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa tu kwamba kamati yako ile ya fedha kwamba kama watapata muda basi wapitie, waangalie upande wa pili kwenye kampuni ile inafanyaje, na kama inawezekana waishauri iweze kufanya vizuri zaidi na kwa faida zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huu wa 19/20 halmashauri ya jiji ilipata hati isiyoridhisha, lakini naona hapa wameandika hati yenye mashaka. Kuna hati nne, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna hati inayoridhisha ambayo ni kwa Kiingereza wanaita unqualified opinion. Kuna hati isiyoridhisha ambayo ni qualified opinion ambayo ndio jiji imepata, na kuna hati yenye mashaka ni adverse. Adverse kuna halmashauri kama 8 zilipata na hatua zilichukuliwa kwa wale waliopata hii hati yenye mashaka. Kwa hiyo naomba tufanye masahihisho pale, sio adverse, sio hati yenye mashaka, ni hati isiyoridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hati ya nne ni hati mbaya ambayo ni ile disclaimer kwamba unashindwa, hakuna vitabu vilivyoandaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hati imepatikana kutokana na hesabu za mwisho. Hesabu za mwisho kulikuwa kuna issues ambazo tulishindwa kukubaliana na management.
Pamoja na maelekezo yangu juu ya hoja za ukaguzi zilizotolewa na CAG, lakini nimekemea uzembe kwa sababu ukizipitia zile hoja hakuna sababu ya msingi ya kuwa na zile hoja. Watumishi wanaotayarisha taarifa za mwisho wa mwaka wapo na wana uweledi wa kutosha. Kwa hiyo lazima nikiri kumetokea uzembe eneo fulani, na mimi nimewaambia kwa wazi kabisa kwamba tutaweza kuvumilia tena uzembe huo. Kwa hiyo kungekuwa na matatizo makubwa labda ya wizi wa waziwazi, lakini uzembe ndio wakati mwingine unapelekea kwenye zana za wizi na ufisadi. Kwa hiyo tusilainishe sana hoja zile. Ni hoja ambazo inabidi waziwekee mkazo, na nimemwambia mkurugenzi na timu yake na mstahiki meya wajenge utaratibu wa kuwa wanazifuatilia hoja kwa wakati. Si zoezi ambalo unaposikia viongozi wa mkoa wanakuja ndio mnaanza kuhangaika na kujibu hoja, au viongozi wa wizara wanakuja, au timu ya CAG inakuja. Hoja timu ofisi za CAG ziko wazi wakati wote. Kwa hiyo halmashauri zote na kote nilikopita halmashauri zote na tutakakopita, ili tutalisisitiza kwamba hoja zijibiwe kila wakati. Hata ukijibu hoja 4-5 kwa mwezi ukazipeleka ofisi ya CAG, watazipokea Na watakurudishia majibu, watakuja watakagua. Isiwe kama swala la msimu wa mvua na kiangazi. Hapana.
Na sisi tunamshukuru na tunazidi kuahidi wananchi wa jiji la Arusha kwamba tuendelea kutoa huduma bora kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, kwenye maji na huduma zingine zote za ugani kama kilimo pamoja na mifugo. Tutaendelea kutoa huduma zetu vizuri zaidi kama ambavyo tunaona. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa jiji la Arusha tuendelee kuiunga mkono serikali kwa kutoa kodi, lakini pia pale ambapo kuna changamoto watufikishie hizo changamoto tuweze kuzifanyia shughuli kuzitatua. Tuna bilioni 22, lakini bajeti yetu ijayo inakwenda kwenye bilioni 23, lakini malengo yetu ni kuvuka bilioni 23 kwenda kwenye 28 mpaka 30 ikiwezekana, kulingana na mikakati ambayo tumeiweka. Na tunaamini kwamba tutafikia malengo hayo kwa sababu mbinu tulizoziweka sasa hivi ni mbinu ambazo ni mpya kabisa, hatukuwahi kuziweka mara nyingine. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba mapato yetu yatapanda kwa kiasi kikubwa sana.